Siku 9 zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta alikashifu washikadau wa chuo hicho akisema kuwa wanakandamiza juhudi za serikali kujenga maabara ya shirika la afya duniani WHO. Ni hatua ambayo ilimbidi naibu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina kujiuzulu.
But I want you to know, probably this is the last time I'll be talking to you. As a VC, I understand that a new council is being formed. Yes. So I thought I needed to tell you whatever is going to happen is because I have refused to cede land of KU.
Mzozo huo wa ardhi ya ekari 400 katika chuo hicho ukizidi kutokota, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameshutumu mzozo huo katika chuo kikuu cha Kenyatta. Magoha akizungumza katika shule ya upili wa wavulana ya Pumwani, kaunti ya Nairobi, alipokuwa akizindua ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa CBC shuleni humo. Aidha, alisisitiza kuwa iwapo serikali ina mpango wa uwekezaji katika ardhi ya shuleni, basi washikadau wanapaswa kutii amri.
Government owns everything, including the land that I'm standing on. So if by the wisdom of the government, the government is headed by His Excellency the President. He works with the cabinet ministers, including His Excellency the Deputy President. When government pronounces itself in a manner that you feel is repugnant to you as a person, the most honorable thing is to walk away, isn't it? Serikali ni serikali. Are you together? And it is by law established. So all land belongs to the government, and when they decide to use it for another purpose, there's a manner in which it is taken.
Kwa upande wao, wanafunzi wa chuo hicho waliandamana mapema hii leo wakikashifu ujenzi ambao bado unaendelea. Walisisitiza kuwa ni chuo ambacho kina wanafunzi zaidi ya 70,000 na ambao watahangaika iwapo serikali itachukua kipande hicho cha ardhi.
Sacking the Vice Chancellor is not a solution, and sacking the council is also not a solution. Kenyatta University has a high population of about 75,000 students. The government ought to give us funds to build hostels and more lecture halls and not take our land.
Right now, medical students are going as far as Kiambu Hospital, as far as Thika Hospital, to look for clinical rotations. While we have state-of-the-art equipment, we have the best medical equipment just next to us, but we can't access it. The question is why? And if we have not benefited from a project as small as KU referral, how will we benefit from WHO?
Paul Wainaina ameshikilia hatamu hiyo ya naibu chansela kwa miaka 7 baada ya Profesa Olive Mugenda kumaliza hatma yake. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.